Ni nini hukumu ya twahara? Vitu vya kuhukumia viko vingapi?
Vitatu.
Vitano. Kitu cha kwanza wajibu, cha pili haramu, cha tatu sunna, cha nne mubaha, cha tano karaha. Udhu unaotawadha unashika nafasi gani katika vitu vitano? Udhu au tahara hii kalitakunu wajibatan, huja ikawa ni wajibu. Hukumu ya kwanza wajibu kwa vigezo vyake, kama vile kutoharika kutokana na najis na hadathi kwa ajili ya swala. Hukumu ya pili mustahaba, sunna, katajdidi lwudhui walghusl lilihram au liidain. Hukumu ya pili ya tahara ni nini? Ni sunna mustahab, kama vile kurudia udhu. Udhu unao ukaamua kutawadha tena, au kuoga kwa sababu ya kuhirimia hija, au kwa sababu ya kwenda kuswali idi mbili, au kuoga kwa sababu ya kwenda kuhudhuria swala ya Ijumaa, au kuoga kwenda kwenye mikusanyiko ya watu. Utakiwi kwenda kwenye mikusanyiko ya watu wengi na wewe unarukaruka makwapa, sawa? Kwa hiyo ina nafasi ngapi twahara?
Nne, tano.
Hukumu zake ngapi?
Tano.
Mbili,
Suna na wajibu.
sunna na wajibu, ndio hukumu zake. Kuna wakati inakuwa ni sunna na kuna wakati inakuwa ni wajibu. Sababu ya kuwa kwake wajibu, kama anavyosema mtunzi wa kitabu Majma' al-Anhar, kitabu hicho kinaitwa Majma' al-Anhar, Majma'u al-Anhar, mkusanyiko wa mito.
Ma majmaa.
Ujubu ma la yahillu biduniha, ni kule kupasa vile ambavyo haviwezekani kuwa halali kwa kukosekana hiyo twahara, kama vile swala. Kwa nini kanuni inasema ma adda ila alwajib fahuwa alwajib? Kile kinachopelekea kufanya jambo la wajibu nacho ni wajibu. Au ibara nyingine inasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa alwajib, kile ambacho wajibu hausii isipokuwa kwa hiyo, hiyo ni wajibu. Mfano, wewe ukiswali swala za usiku za alfajiri za usiku, unashindwa kuja kuswali swala za fardhu kwa sababu ukilala unalala fofofo, utakiwi kuswali swala za usiku, kwako itakuwa haramu kuswali swala za usiku. Kama ukiswali swala za usiku na kuja kuamka saa 1 asubuhi imekupita, wewe kuswali swala za usiku kwako haramu.
Uswali.
Thumma yuaddi ila al-hurma fahuwa fahuwa haram. Kile kinachopelekea kufanya haramu ni haramu.
Swala ya sunna ile ni sunna, swala alfajiri ni fardhi. Swala yako ya sunna inakuzuia kufanya fardhi. Unasemaje swala ya sunna iko sawa sawa? Itakuwa haramu hiyo, kwa sababu imekufanya ukafanya haramu. Haramu ni nini? Kuacha kuswali, tena swala ya fardhi. Una kazi unayofanya inakuzuia kuswali, hiyo kazi haramu. Usisubiri tena ushahidi uambiwe. Kinachopelekea katika haramu nacho ni haramu. Baki na hilo. Ni ibara ndogo, wewe unaweza inaweza kukuweka salama wewe mwenyewe bila kutafuta mtu mwingine. Unakesha kwenye maulidi, ikifika saa 9 unalala, unaamka saa 1. Hiyo maulidi kwako ishakuwa haramu. Swala asubuhi na kupita kwa sababu unakesha kwenye maulidi, ndio shida mali hiyo, ishakuwa tatizo. Kwa imekupelekea kuacha majukumu muhimu. Sawa, umeenda kutangaza unampenda Mtume alafu uonyeshe mapenzi. Na Mungu kisha sema kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mkiwa kweli mnampenda Mungu nifateni. Ujubu ma la yahillu bidunia kasalati wa sajdati tilawa, kama vile swala na sijida ya kisomo, wa masul musahafi, na kugusa msahafu. Ujubu ma la yahillu biduniha, kupasa kwa yale ambayo hayawi halali isipokuwa kwa kupatikana hiyo tahara, kama vile swala, sajidatu tilawa, kugusa msahafu. Sababu ujubi ya kiami ila sala, sababu ya kupasa kwake ni kule mtu kutaka kuswali. Liana nabia sallallahu alaihi wasallam salla khamsa salawati biwudu'in wahid, kwa sababu Mtume aliswali swala tano kwa udhu mmoja tu. Katawadha asubuhi, swala asubuhi mpaka swala ya isha, udhu wake ule. Wa kila alhadathu lidaurani gimahu wujudan wa adama, wa hadha fasidun, na hii imeharibika. Lianna sababu ma yakunu makudhiyan fihi shay. Mungu anasema ya ayuha alladhina amanu idha kuntum ila salah faghsilu wujuhakum, Maida 6. Mkitaka kuswali fanye nini? Tawadheni. Yeye kataja kitu kimoja baada ya kingine. Idha aradtumul qiyama ila sala min babi dhikri sabab wa iradati sabab, musabbab wa iradati sabab al-khas, fa inna al-fi'la ikhtiyari la yujadu biduni al-irada. Vitendo vya kikhiari haviwezi kuthibiti isipokuwa kwa matakwa ya mtu. Min dhikri almusabbab wa iradati sabab,
Min dhikri
almusabbabu wa iradati sabab.
Katika hiyo Maida.
Watu wa balagha wanazungumza hivi. Ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati ala kulli qa'imin ilayha. Dhahir al-ayat al-karima Yujibu alwudhui ala kulli qaimin ilayha wa in lam yakun muhditha. Umeona? Inampasa mtu atawadhe kwa kuwa anataka kwenda kuswali hata kama akiwa sio mwenye hadath, kwa sababu amri ile ujubi kata, kanuni ya amri ni ya wajibu, wal ijma wala khilaf. Wal jawabu, jawabu ya hoja hiyo,
Amri yaktabi wujub.
Ma dhakarahu baadhi almufassirin min anna alkhitab khas limutahadithin. Khitabu hii si ya watu wote, ni special kwa wale wenye hadathi tu, bikarinati dalalati alhali, kwa karina ya hali inavyojulisha. Washtirati alhadathi fi tayammum alladhi huwa fadalahu. Wa idha qulna biwujubi tahara falwajibu rafu alhadath. Tukisema wajibu wa tahara, maana ni wajibu wa kuondoa hadath, wa izalatu najasi in wujida, na kuondoa najisi kama itakuwa yoyote. Faman sala binajasi, kama mtu atasali na najisi amidan dhakiran, sawa, makusudi, hakiwa anakumbuka, ada, atarudia swala yake. Ndio maana ya aada, ile swala haifai tena. Na hiyo ndio kauli ya wanawachuoni wote. Dhaba ila tilka alhanafiya washafiia walhanabila wa an Maliki riwayatan, na Imam Maliki ana riwaya mbili. Ihdahuma, maelezo ya kwanza, ka kauli jamhuri, kama kauli ya jamhuri ya kwamba swala hiyo arudie. Na hii ni maelezo aliyetoa mfuasi wa madhehebu ya Imam Maliki ambaye anaitwa Abu Tahiri. Na Abi Tahiri yeye amepata maelezo haya kutoka kwa Ibn Wahbi, sio Maliki mwenyewe, ni wafuasi wake ambaye alikuwa ni huyu mwanafunzi wake anaitwa Abi Tahiri. Abi Tahiri alitoa yeye kwa nani? Kwa Wahbi, ndio alitoa fatwa hiyo. Wathania, na kauli ya pili, anna izalata najasa, kwamba kuondoa najisi ni wajibatun, ni wajibu, ujubu sunani, ni wajibu wa sunna tu. Wa maana dhalika anna man salla biha amidan, mwenye kuswali najisi makusudi, athima, atapata madhambi. Sawa. Walam yuaddu illa fi alwaqti istihbaban. Wa hadha dhahiru qawli Ibn al-Qasim. Na hii ndiyo kauli ya wazi ya Ibn al-Qasim. Na katika njia mbili zote hizi tulizozieleza hapo nyuma, conclusion zake ni zipi? Man salla biha nasiyan au ghaira kadirin ala izalatiha Ajzaatuhu salatuhu, aliyeswali na najisi kashindwa kujitenga na najisi hiyo, au amesahau au kashindwa kuiondosha najisi hiyo, swala yake imesihi. Uko gerezani, mikojo mitupu, muda wa swala umefika, swali na swala yako imesihi na wala hakuna kurudia. Sawa. Sasa mimi nimekaa gerezani kule, hiyo hujataka kuswali kwa wazimu wako, kwa sababu hukutaka kujifundisha. Sawa. Kuna watu hapa wakikosa kuja kuswali msikitini hawaswali tena, kama vile swala ya msikiti. Ndio. Wayustahabu lahu al-i'adatu fi alwaqti, inasuniwa tu akijisikia baadaye kurudia, lakini si lazima. Kadhi Abdul Hasani yeye amesema annana in qulna innaha wajiba, tukisema wajibu wujubu alfaraidhi, tukisema hiyo ni wajibu wa kifardhi, basi aada salata abadan man salla biha nasiyan au amidan, atarejea swala sawa alisahau au alifanya makusudi. Na tukisema ni wajibu wa sunna, aada salata abadan man salla biha amidan, atarejea swala yule aliyeswali makusudi. Wa man salla biha nasiyan, aliswali kusahau, au mutarran, au kwa kubanwa, aada fil waqti istihbaban, atarejea katika wakati kwa njia ya sunna. Na Kadhi Abu Muhammad amesema mithlu hadha, mfano maelezo haya amesupport fi sharhi risala, wakala fi talkini mubtadi innaha wajibatun la khilafa fi dhalika min qawlihi wa innama khilaf fi izalati hal min shartin fi sihhati salati am la.